Crestline TV. Crestline TV.
Asubuhi njema imeanza nyumbani kwetu Nyarugusu, nipo na mwana familia ambaye ni Roc Nation. Karibu tena nikukaribisha kwenye exclusive hii ambayo naamini utaenjoy kipindi hichi mwanzo mwisho. Natamani pia uweze kumjuza yeyote ambaye hajapata time ya kuweza kusubscribe channel zetu aweze kupitia hapo YouTube na kuweza kusubscribe, kulike, kushare na kucomment, lakini pia akipata time nzuri aweze kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii, Instagram, Facebook pamoja na Twitter. So tuendelee na hii hapa mwanzo mwisho, naomba unisikize, tusikize maoni yake kulingana na kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Mambo vipi?
Fresh.
Endeleaje?
Da, niko poa.
Habari za asubuhi tena.
Salama ndugu yangu.
Okay, tuanze kwanza na kashikashi, nimekuta msibani mwanangu, vipi? Alipotea ni nani?
Ni mtoto wa jirani. Ya mtoto wa jirani pia naweza nikasema ni kakaangu. Kapotelewa na mtoto wake ndo tuko hapa.
Okay, basi sawa. Natamani nipate muda mzuri wa kupiga story. Vipi kwanza mazingira ya nyumbani kule ulipotokea, familia, lakini pia aliyeondoka alikuwa ni shemeji yetu, vipi mawasiliano yakoje?
Mawasiliano yako poa, yako vizuri, si unajua mke yule.
Yeah.
Kwa lazima kila kitu kikae vizuri. Yani kabla ya kufanya kitu chochote huwa najua kwanza mazingira ya familia yangu yanakuaje.
Okay, turudi na hii ambayo tuko nayo wote, safari yetu ya muziki, changamoto zipi ambazo zilikukuta kubwa baada ya kufikia hatua ya kujitegemea binafsi kama wewe Roc Nation kujisimamia?
Kusema kweli changamoto zilikuwa ni nyingi kwa sababu kipindi nimeanza kujitegemea ndo kipindi nilianza kukatia mziki tamaa. Mimi asinge kuwepo Spedi na baadhi ya watu wengine nadhani mziki ningeuachaga kabisa huko nyuma. Ila nashukuru Mungu nilikutana na watu ambao walinitia moyo wakanitia nguvu, so nilijiamini na nikaanza kufanya kazi. Ila kitu kikubwa ambacho ilikuwa ni changamoto kubwa ilikuwa ni kukata tamaa.
Okay, nini ambacho ulijivunia baada ya watu kukushika mkono kusema kwamba Rocky bana, tuendelee na kazi yetu ya muziki?
Kikubwa nilijivunia kuaminika kwao. Waliniamini kwamba naweza na ikanifanya pia nijiamini, na nilivyojiamini kweli nikagundua kile ambacho wao walikiona kwangu kama maono. Yeah, so nilijivunia hicho kitu.
Okay, nirudie kauli yako kusema kwamba baada ulitaka kujikatia tamaa. Vipi baada ya kusema kwamba ni najitegemea peke yangu, ikawa vipi tena kujikatia tamaa peke yako?
Mimi nilivyoanza mziki wa kujitegemea, najua nilikotoka huko Midoshi, nilikuwa na kashikashi nyingi sana. So kipindi kile ndo kipindi nimeanza kukatia mziki tamaa, kwa sababu mimi Midoshi nimetoka huko na project ambayo nilikuwa nimepangiwa niweze kuiachia kule kule Midoshi. So ilifeli kwa sababu kuna misunderstanding ambayo ilitokeaga. Bro Diki akawa amekataa nyimbo yangu kwamba sijui nini na nini na nini, haipo kwenye viwango. So nilikuwa muoga wa kuamini kwamba siwezi kufanya kitu pasina mtu mwingine maybe kuwafikiana na hicho ambacho mimi nimekifanya. Kwa huo uoga ndo ulipelekea mimi kuwa mtu ambaye najisikia yani kukata tamaa, yani nijisikia kabisa kukata tamaa kuhusu muziki, na nilikuwa nimefikiria kabisa niachane na masuala ya muziki.
Na baada ya hapo, baada ya watu kukusupport, kukupa ushauri au kukueleza jinsi gani ya kufanya kazi peke yako, ikawa vipi after hapo ya kumaliza kuelewana nao au kukuelekeza baadhi ya mambo?
Ya mimi nadhani tulianza kufanya kazi na Spedi alisimama kama meneja wangu kipindi kile. Nilianza safari za kwenda Mwanza, nilienda na yeye kwa sababu mimi video yangu ya kwanza kabisa kuifanya peke yangu nimeenda kuifanyia Mwanza, Nichokonoe ndo ilikuwa mara ya kwanza naenda kukutana na Raban. Kwa Raban hatujaanza naye kwenye hatua chani, nimetoka naye nyuma kabisa huko. Kwa hiyo tulianza kufanya vitu vikubwa. Kipindi tu nimeanza ni kujitegemea, nikafanya video call. Na nilikuwa na Spedi ndo mtu ambaye alikuwa akinisimamia, so alikuwa ni mtu ambaye yuko karibu yangu ili tu kuniweka sawa kimawazo ili niwe vizuri.
Turudi kwenye safari ambayo zilianza baada ya wewe kujitegemea, baada ya Spedi kuwa kama msimamizi wako. Vipi kipindi ambacho uko na Spedi kwenye kazi au kipindi ambacho ulikuwa unashirikiana naye kwenye hatua ya kusukuma sanaa au kipaji chako au career yako kuendeleza, ni changamoto zipi ambazo zilikukuta kipindi hicho?
Changamoto nadhani zilikuwa upande mmoja tu. Upande wa management, kwa sababu kipindi kile nilipata support ambayo ilitoka kwenye mkono wa Nyago. Nilianza kudhaminiwa na jamaa fulani, baba mzazi nadhani Kwa wachache wanamfahamu huyo jamaa. Alianza kunisupport, lakini support yake kidogo ilikuwa ni ya kubipu bipu sana kwangu. So niliumia kwa sababu tulifanya naye kazi ya kwanza, kazi ikawa kubwa, watu wakaipokea kwa ukubwa, lakini baada ya hapo jamaa akaanza kama kuyumba yumba hivi. So hiyo nayo pia ilinisumbua sana sana, kwa sababu ndio kipindi nimeanza tu kufanya muziki wa kwangu peke yangu, alafu mtu akaanza kona kona. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa sana ambayo pia ilikuwa inanikata sana.
Turudilie hapo, msaada ulitoka ni kama kuna mtu umemtaja hapo ni Nyago. Msaada ulikujaje au ilikuwaje na vipi kusema kwamba alikusaidia wakati mwanzo ulikuwa ni tuseme kulikuwa kuna maelewano kati ya kundi lako ambalo ulikuwa umetokea kabla ya kuja kujitegemea peke yako na kundi lake?
Oh, mimi na Nyago ni mtu na nduguye. Ukiachana kwanza na masuala tu ya muziki, yule pale ni ndugu yangu kifamilia. So kipindi mimi nimetoka nilikotoka huko, sikuwa na mazoea naye moja kwa moja, hatukuwa na mazoea ya moja kwa moja, bali tulianza kujuana kutokana na mabinamu zangu. Kuna kipindi nilikuwa nimeenda kule mtaani kwao kule. So mabinamu zangu akaminiona nini, tukasalimiana, vipi fresh nini na nini, nyumbani wapi? Nikaa nimepajua nyumbani. Sasa cha ajabu nikaja kusikia kwamba hapo ndo anaishi pia mshikaji. Nilivyomuulizaga anti ambaye ni mama yao na shangazi yangu, ndo pale ambako anaishi Nyago. Anti akaniambia hapana, huyu hapa ndugu yenu huyu. Basi fresh ikawa hivyo. So kutokana na harakati na changamoto za kikazi, nikaona siwezi kuwa mkimya wakati kilikuwa ni kipindi ambacho mimi nahitaji msaada wa mtu, na nilihofia kukurupuka kutafuta hawa mabosi tu wa kujitokeza hivi hivi kwa sababu wanatufelisha sana. So niliamini kwamba nikiomba msaada kwa mtu mwingine ambaye maybe tayari ana hatua fulani, msaada wake ungekuwa ni mkubwa na maybe ningempata mtu sahihi ambaye ni wa kuaminika, kwa sababu yeye anamwamini. Na ndio maana nilibidi nimfuate ndugu yangu nikamwambia bana, ni 1 2 3 hivi na hivi, na changamoto yangu kubwa sio collab, changamoto yangu kubwa ni nipate tu mtu wa kunisimamia. Kwa hiyo ukawa ni mwanzo wa ndugu yangu kunitafutia mtu na ikawa hivyo.
Moja kwa moja kuweka mikakati kusema labda nikikutafutia mtu utafanya hivi, utafanya hivi, au alikubali tu moja kwa moja nitakutafutia mtu na kuanza kufanya kazi?
Yeye alikubali moja kwa moja, hapakukuwa na mkakati wowote kuhusiana na masuala sijui nini na nini. Aliponisikiliza tu akaniambia haina shida, anyway kuna mtu nitamcheki then atakachonijibu ndo nitakupa kama mrejesho. Ikawa hivyo, kwa nilirudi nyumbani kwenda kusubiria. Na baada, yani ilikuwa ni siku hiyo hiyo tu mida mida kama ya usiku, akawa amenitafuta akaniambia bana, mshikaji kapatikana, so nakuunganisha naye hapo ili muanze kuwasiliana. Kwa hiyo ikawaga hivyo.
Imekaa mpaka sasa hivi connection hiyo na yenyewe pia ilikuja kuleta changamoto mbele.
Nini?
Connection ambayo alikupatia Nyago.
Ya ndo huyo mshikaji ambaye nilianza kufanya naye kazi anaitwa Baba Mzazi. So tulifanya naye kazi, lakini na yeye baada ya kufanya kazi moja tu akaanza hivi. Unajua tatizo ndugu zetu hao wana vitu vingi vingi sana. Kwa hiyo alianza kutaka issue za kutaka kuniconnect mimi na Avri tuwe timu sijui nini. Kwa sasa mbona kama mshikaji yupo serious? Mimi bado ndo nimetoka kwenye makundi tena nije kuanza tena makundi mengine. Nikamwambia no, kama ni hivyo haitowezekana. So tulianza kufanya kazi za kubipu sana. Ikafika stage nikabidi kwanza nimdrop. Nilivyoachana naye nikaanza tu kujisukuma mwenyewe, yani ile kiutaratibu, huku nikiwa sina management yoyote. Na nadhani kipindi hiko ndo kipindi tumefanya I Love You na nani na Special. Kipindi kile mimi nilikuwa sina management yoyote.
Na ikawaje sasa kumpata Special, hata kama ni tuseme ni familia labda upande mwingine, lakini kazi ikiwa ni kazi basi imekuwa ni kazi. Ilikuwaje kumpata Special?
Yeye ndo aliniomba mimi collab, especially ukiachana masuala ya kikazi na nini, yule pale ni ndugu yangu. Ni ndugu yangu na tulikuwa tunaishi nyumba moja mimi na yeye kabla sijaoa. Tulikuwa tunalala wote nyumba moja. Kwa hiyo masuala ya kusema kwamba tufanye kazi ilikuwa ni kitu simple sana, kwa sababu anapoandika mimi nipo, ushauri wangu unatumika, anapofanya kitu naye yupo, ushauri wake unatumika. Kwa hiyo kufanya kitu ilikuwa ni issue tu ya sisi kuamua tufanye. Kwa hiyo yeye alikuwa na project yake, kanipaga, nikamwambia fresh. Nikaweka verse, tukaenda studio, tukakamilisha kazi. Viongozi wake walivyosikia kazi wakaipenda sana, so wakataka ifanyike haraka sana. Kwa hiyo kazi ikafanywa kwa haraka kwa sababu waliona kazi ni kubwa. Na nadhani baada ya hapo walinitafuta watu wengi sana.
Baada ya ile kazi wakitaka kunisapoti, lakini wengi niliona ni waongo. So hakuna mtu ambaye nilikubali kufanya naye kazi kipindi kile.
Unaendelea kujipeleka peke yako.
Yeah, kwa sababu nilikuwa muoga kwamba wangekuja kuwa kama wale wengine ambao walitangulia. Tumefanya kazi, tumefungua channel imeenda, mwisho wa siku mtu anakuja kukuacha kwenye mazingira ambayo sio, na channel akaondoka nayo.
Kweli.
Oh, yes.
Ni changamoto mwanangu.
Yeah.
Okay. Turudie hapo baada ya management kusua michongo kubuma. Vipi Nyago alikurudia labda kukuelekeza kulingana na kile ambacho kilitokea, bosi kukataa wewe kuachana naye?
Yeah, maamuzi ya kuachana bosi mimi ndo niliyafanya na nilimcheki jamaa nikamwambia bana, support ulionipa kusema kweli nashukuru, ilinipushi kwa kiasi fulani, lakini huyu jamaa imefika mahali kama hatuelewani tena. Nyago naye akanielewesha akasema, ya unajua huyo ni ndugu yetu, sio kwamba labda ni mtu wa mbali, na niliamini kwa sababu ni mtu wa karibu angetia nguvu sana kwako kutokana na ule undugu pia ambao bado upo katikati yetu, lakini kama ni hivyo haina mbaya. Jamaa pia ni mtu wa mambo mengi na tunalielewa hilo, unaweza tu kaachana naye naye akawa ameafikiana na mimi.
Turudi kwenye ubinadamu ambao au tuseme ni ushikaji au ni familia kama ulivyosema Nyago ni mwanao, ni familia. Vipi unaweza ukaongelea nini kulingana na huo moyo ambao aliuonesha yeye kama mtu ambaye yupo kwenye sanaa, lakini ni kila mtu anapambania nafasi yake kwa kama king wa muziki wa hapa?
Binafsi mimi namshukuru. Yeah, namshukuru japo katika harakati za mapambano kila mmoja ana namna yake ambayo anajipambania na kila mmoja ana lengo lake kwamba nifike sehemu fulani. So kwangu mimi ule ulikuwa ni kama msingi wangu wa kuanza njia yangu na safari yangu ya muziki. Kwa sababu nilikotoka huko, nilivyotoka kule nilikotoka, sikutoka nikiwa na channel wala chochote, na japo jina langu lilikuwa limeshaanza kutamkwa na baadhi ya midomo ya watu, lakini lilikuwa lijawa kubwa sana. So Roc Nation nimekuja kuipa nguvu kipindi ambacho mimi nimetoka kule. Kwa hiyo ni mtu ambaye namshukuru sana kusema kweli, kwa sababu alinisaidia mimi kutengeneza msingi wa muziki wangu. Yes.
Turudi bana kwenye kazi yetu, lakini pia karia yetu. Vipi wewe kama msanii mzoefu wa sanaa, ni kitu gani ambacho unaona wasanii tunakosea, wasanii wanakosea hapa nyumbani na hawataki kuelekea kwenye nafasi nzuri za kusema labda kusahihisha makosa yao?
Kitu kikubwa mimi nachokiona ambacho kinafanyika na ni makosa makubwa ambayo tunayafanya wasanii ni kujua kulea brandi zetu. Wasanii tuna title kubwa sana kwenye midomo ya watu na kwenye masikio ya watu, especially sehemu zingine tofauti na hapa kwetu. Hapa kwetu wasanii tunadharaulika sana. Mtu anaweza kawa anakukubali, lakini the way anavyokuona, unavyojiweka, anakuchukulia kawaida. Kwa na ndio maana hata tunapoandaa matamasha yetu unakuta wanaokuja sana ni watu ambao tunajuana nao tena kisanaa zaidi ndio unawaona, lakini wale mashabiki inakuwa ni vigumu kuwapata kwa sababu hawana hiyo njaa ya kusema kwamba wakuone, kwa msanii kuonekana imekuwa ni kitu easy sana. Umeona ya kwa nadhani upande wa kulea brand ndio kitu kikubwa ambacho kinatuangusha hapa.
Kulea brandi na kuwa easy sana kuonekana, tuzingatie kipi? Kuwa easy kuonekana, tusiwe easy kuonekana, au tulinde brandi kwa misingi ipi labda?
Brandi kila mmoja anajua namna gani ya kuilinda brand yake, na sio lazima tufanane katika namna ya kulea brand. Lakini kikubwa brandi, mtu anapaswa kuilinda brandi kwanza, kuonekana kuwe ni kwa uhafifu sana mbele ya macho ya watu. Watu wanatakiwa waone kazi tu, waone matukio, wameona. So kuna wasanii wakikaa kwenye media wanaongea utafikiri wanachamba umbea. Yaani kuna vitu vingine bana ni hatari. So moment kama hizo, yani mtu akikuona, mtu kama shabiki akikuona, kuna kitu anakipunguza kwako. Yaani hata kama alikuwa anakuheshimu, kumbe ndo fulani anavyoongeaga hivi. Kumbe ni fulani ndo hivi. Yaani unakuta kuna kitu fulani anakishusha kwako. So uongeaji pia wa msanii ni brand. Msanii sio kila neno ambalo linapaswa kutoka kwenye mdomo wake, hapana. Especially pia mionekano yetu katika kuvaa. Kuna wasanii wanavaa utafikiri labda aisee, ni hatari. Yaani unakuta mtu ili avae kabisa apendeze, maybe kuwe na tukio, kuna sherehe sehemu, kuna nini, labda ndo unaona msanii kidogo kamuonekano unakaona, au anaenda zake kushuti. Tofauti na hapo ukimkuta tu mazingira ya kawaida kila siku mtaani unamuona ni wa kawaida sana.
So hiyo pia inatuangusha sana na inaushusha mziki wetu, inapunguza thamani. Thamani inaonekana tu nje huko, lakini kwa hapa kwetu kusema kweli wasanii wengi hatuna thamani.
Tuirudie ambayo tuko nayo. Vipi toka yatokee yote hayo majanga, matatizo yote ya kusema kutoka kwenye lebo, kuanza kujitegemea peke yako, kashikashi za bosi, labda kudrop, kutokufanya naye, vipi ukaribu wako uliendeleaje hadi sasa hivi na Deck Real? Yani ukaribu ule labda simu zinaita, lakini pia labda kushauriana kwenye muziki. Vipi, tuelekeze kidogo tusikie, kwa maana mwanzo ilikuwa ni yeye ndo sijajua kama alikuwa ni yeye ndo alitaka kutoka wewe au vipi, tuelekeze mwanangu.
Maamuzi ya kutoka niliamua mimi. Ya, niliamua mimi kutoka, na licha ya kashikashi nyingi na mambo mengi ambayo yalitokea, ila sasa hivi mimi na bro tuko poa. Yes, tuko poa na tunaongea vizuri tu.
Mimi ni maneno yako, lakini ni kama unatabasamu, labda kuna kitu kipo nyuma na hiyo.
Hamna, unajua tatizo ni kwamba watu ili waamini kitu wanataka wakuone sijui ndo mnapeana mikono, mnakunywa maji sijui nini. Sometimes mimi kuna wengine wananiambia hapana, ili tuamini lazima tuone collab. Nikamwambia fresh, kama ni collab pia inakuja. Msijali, yule ni kakaangu, kufanya kazi naye yani sio jambo la kusema nikajililie. Nikumwambia tu blaza nataka tufanye kazi, tunafanya. Kwa hiyo tuko poa.
Okay, kwenye kazi naamini itakuwa ni kazi kubwa sana kama ikitokea. Vipi tuiongelee bana issue ambayo ipo na tuseme kabisa ipo kwa nguvu. Vipi niliona ujio bila mimi ukali za kuja hapa nyumbani akapata time ya kuwa na nyie wote kule, lakini hatukujua kilichoendelea kule, labda nitamani tueleze kidogo, lakini pia muono wako ukoje kwa yeye kuja kusapoti Bembe to the World?
Yaliongeleka mengi katika ujio wa ndugu yetu, yaliongeleka mengi na nadhani tulijaribu kutengeneza namna mzuri ya kuibrand na kuidumisha Bembe to the World, kwa sababu kipindi cha nyuma ni neno ambalo wengi hatukutaka kulitumia, japo tuliipa nafasi na tulizoea kuisikia kwenye midomo ya watu fulani. So ujio wake ulikuja kuibrand, yani hilo neno alitaka tulibrand kwa ukubwa zaidi. Kwa hiyo nadhani hayo ndo yalikuwa malengo yake makubwa.
Mtazamo wako ni sawa alichokifanya au ni tofauti?
Ni sawa kwa sababu sisi ni wamoja na siku zote huwa tunapenda kuishi kwenye umoja sisi kama Wabembe. So alichokuja kukitengeneza ni kitu ambacho kilitangulia kuwa kipo na kinaendelea, sema kilikosa nguvu kwa sababu kilidumishwa na watu wachache sana. Kwa hiyo kitu ili kidumu na kikae kwenye mdomo wa watu lazima kitengenezwe mazingira fulani. Bembe to the World haina maana tu kwamba ni mziki tu wa Kibembe, bali unaweza kuwa ni msanii wa Kibembe ambao unafanya Kibembe, lakini kuna namna unatangaza nani kabila lako. Hivyo tunaonaga hata kwa wacheza mpira, anaweza akawa anachezea huko wapi huko, ila unakuta mchezo ukiisha nini anachukua bendera anaivaa. Yani ile ni namna ya kudumisha. Kwa hiyo ndo kama sisi pia, so sio lazima uimbe Kibembe kwenye nyimbo au nini, lakini angalia mazingira gani ya kujibrandi. Zamani wasanii ambao walitangulia, ambao nyinyi mnawaita kama malegend, akina Stone Wiz, akina Diki, walikuwa ni wasanii waoga ambao wakienda mikoani huko wanatukataa, wanatukana. Mimi sio Mbembe, oh mimi Mtz, mimi mtu wa Kigoma, mimi sijui nini. Kwa hiyo hicho kitu ndo nadhani ni kitu ambacho sasa hivi sisi hii generation yetu tunataka tukiue. Hatutaki hicho kitu ambacho wakubwa zetu walikitengeneza. Mimi nashukuru sasa hivi Kaka Diki pia amekuwa ni mmoja wa viongozi na watu ambao wamelipa kipaumbele sana hilo neno la Bembe to the World, kwa sababu huko nyuma walifanya makosa, ni vizuri wakajikosoa sasa. Yeah.
Okay, turudilie ambaye Nyago unaweza kumwambia nini au una neno gani la kumwambia? Hakuwa msanii wa kwanza kuimba Kibembe, lakini aliweza kuitumia logo ya Bembe to the World kuwa kama tamko au namna ya kumjua Mbembe popote aliko ambaye anafanya muziki wa Kibembe. Unaweza kumwambia nini?
Anyway, ni wakupongezwa kwa sababu ametafuta namna mzuri ya kufupisha. Unajua unapoleta jina la kitu means umeleta kufupisha. Haina maana kwamba yeye ndo kaanzisha huo mziki, ila kutengeneza lile jina sasa ili kwamba huo mziki tunatakiwa tutafutie logo, kwamba uwe na logo fulani.
Kwa amekuwa ni mtu wa kwanza naweza nikampongeza kwa upande huo kutuletea hilo logo, kwa ni wa kushukuriwa tu na kupongezwa. Yeah.
Okay, niongelee moja kwa moja bana maneno yako machache kwa kutazama, lakini pia tutegemee kazi vipi? Mwanangu tumekaa kimya muda mrefu sasa hivi. Tudokeze kidogo, kuna dugudugu ambayo ipo labda chini na sisi ambao hatuelewi kinachoendelea ndani.
Yeah, kuhusu kazi nimejiandaa vya kutosha. Ukimya wangu ulikuwa sio ukimya wa kulala tu na kuamka, kula na kufanya nini, no. Nimejiandaa vya kutosha, kazi ni nyingi na nilikuwa nafikiria kuachia EP, lakini bado inani confuse kwa sababu kipindi hiki sio kizuri sana, mazingira nyumbani kwetu kidogo hayako poa. Kwa hiyo nafikiria sijui nianze na ipi kwa sababu na kolabo kubwa sana katika nyimbo ambazo zipo store. Nafikiria sijui nianze na ipi. Kuna kolabo nimezifanya na watu wakubwa sana wapo hapa nyumbani, lakini yeah.
Tuwajui mwanangu kidogo tudokeze, kwa maana sisi wote wadau, naamini mashabiki pia wanatamani wasikie unachokiongelea sasa hivi.
Hamna, mimi ni mtu wa surprise. Mimi napendaga sana kuwa surprise watu wangu, mashabiki zangu. Yeah, so wategemee tu kitu kikubwa kwa sababu mimi huwa siahidi vitu ambavyo ni fake. Yeah.
Usiende mbali, mimi nitakuwa kama mchochezi au mdokezi kwa hilo. Tupo na Big Three. Upande wa kike yupo mmoja ni Malkia Zuu, upande wa wanaume ni Big Two kwa maana mmoja sio sana kama zamani, yupo Deck Real pamoja na Nyago. Vipi kati ya hao watatu tunaondoka na nani hapo?
Katika hao wapo ambao tayari naweza nikawatagi ama yupo ambaye naweza nikamtagi au naweza nikasema kwamba yupo kwenye hiyo collab. So kazi ni kwa mashabiki sasa wamuhisi ni nani katika hao watatu.
Ukisema wa kike tayari tutamjua, ikiwa wa kiume tayari na pia tutamjua.
Yeah, cause ni mmoja tu katika hao ambaye tayari nimefanya naye kazi, na collab ziko kama mbili hivi nimefanya na wasanii wa hapa, tena ni wakubwa, sio wasanii wadogo wa underground, hapana, nimefanya na wakubwa kabisa.
Basi sawa, na mimi ni muda za kwa mwingi sana, lakini natamani pia nigusie kidogo. Vipi kuhusiana na Bido Bido Star, mdogo wako yule familia, unamwongeleaje kulingana na career yake alivyoanzia hadi sasa hivi alipofikia?
Ya dogo anapambana sana na najivunia sana upambanaji wake, japo hizi siku mbili ngapi hivi naona kama kuna kitu kimepungua kwake, lakini ni dogo ambaye ameanza vizuri sana na matarajio makubwa huko mbeleni. Kama akiendelea kufocus basi kuna kitu kikubwa ambacho atakuja kukitengeneza hapa. Atakuja kuwa na utawala wake pia kama akijitengeneza na akajiangalia vizuri.
Kashikashi zipo, lakini nimesikia neno kuna kitu kimepungua. Kitu gani mwanangu, tudokeze?
Unajua mdogo wangu alikuwa ni mtu wa vibe sana. Yaani ni mtu ambaye kipindi hichi ambacho wasanii wengi walikuwa hapo kimya amesikika sana. Na amejua ku take over na kushika nafasi yake. Sasa baada ya haya matukio mawili matatu aliyotokea hapa kuoa na nini, kidogo kuna kaukimya fulani hivi naona kama kanaendelea chini chini, sikaelewi. Ila ni mdogo wangu na naweza nikashauri pia hicho kitu kisiendelee, kwa sababu huu ni wakati wake na ni wakati ambao tayari ameshajitengenezea mazingira kwenye masikio ya watu. Watu wanampa sikio, wanatamani wamsikie muda wote. So asiruhusu kwamba waje kutokea akina Kizoboi na kelele zao waanze kuja kusikika wakati huu sio muda wao. Kwa dogo apambane. Yeah.
Nashukuru sana kwa time yako.
Asante sana.
Yo, nilikuwa naye mwenyewe ni Roc Nation. Ulichotaka ukisikia kutoka kwake nimekuwekea hapo. Crestline Media, Alobo Vibes TV. Boom, here we go.
Crestline TV. Crestline TV.